God is good and all the time, and that is Mungu ni mwema na kila wakati, na hiyo ni kawaida yake. Nimeokoka na mpenda Yesu Kristo kwa kuniokoa. Namshukuru sana Mungu wangu kwa hii nafasi amenijalia mbele yake na mbele yenu. Nashukuru baba yangu wa kiroho Bishop Mwai, Apostle James Kiongo, mama yetu Teacher Agnes, na pamoja na watumishi wote wenzangu pia kwa sababu ya hii heshima. Nashukuru Mungu sana, si jambo la kawaida. Mungu atajitukuza. Kitabu ni cha Exodus, kitabu ni cha Kutoka, the second book in the Bible, kitabu cha pili, Mwanzo Kutoka, Genesis, Exodus, chapter 17, 17, 17 kuanzia mstari wa 8, from verse 8, na nitaomba nisomewe the book of Exodus chapter 17 from verse 8 to the end. Mstari ni wa 8 hadi mwisho.
Na tusome. Aya, Exodus 17 mstari wa 8. Waamaleki wakaja na kuwashambulia Waisraeli huko Refidimu. Hapo ndio tuko, eh?
Ndio.
Mose akamwambia Joshua, chagua baadhi ya watu wetu na uende kupigana na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilima nikiwa na fimbo ya Mungu mkononi mwangu. Kwa hiyo Joshua akapigana na Waamaleki kama Mose alivyomwagiza. Nao Mose na Aroni Huri wakapanda huko juu ya kilima. Ikawa wakati wote Mose alipokuwa amenyanyua mikono yake, Waisraeli walikuwa wakishinda, lakini kila anaposhusha mikono yake, Waamaleki walishinda. Mikono ya Mose ilipochoka, wakachukua jiwe na kumpa alikalie. Aaron Huri wakashikilia juu mikono ya Mose, mmoja upande huu na mwingine upande huu. Wakaitegemeza mikono yake, ikabaki imeinuliwa mpaka juu, mpaka jua lilipozama. 13. Kwa hiyo Joshua alishinda jeshi la Waamaleki kwa upanga. Kisha Bwana akamwambia Mose, andika mambo haya katika kitabu ili yakumbukwe na uhakikishe kwamba Joshua amesikia, kwa sababu nitafuta kabisa kumbukumbu la Waamaleki nchi chini ya mbingu. Mose akajenga madhabahu kuita Jehova Nisi, yaani Bwana ni bendera yangu. Mose akasema, kwa maana mikono iliinuliwa mpaka kwenye kiti cha enzi cha Bwana, Bwana atakuwa na vita dhidi ya Waamaleki kutoka kizazi hata kizazi.
Pigia mchungaji makofi mazuri. Mungu akubariki sana Reverend kwa sababu ya kusoma vizuri. Andika hapo, shikilia mikono takatifu. Sema amen. Sema amina. Neno ambalo tumesoma, ningependa turudi nyuma kidogo ndiposa tuweze kupelekana vizuri. Ningeomba ufunge Biblia yako sasa na tuweze kupelekana hata na mtazamaji na msikilizaji, na Mungu atatubariki sana. Mahali ambapo tumesoma neno la Mwenyezi Mungu, huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye ni Mose, ambaye tunamjua vizuri sana, ambaye Bwana alimchagua akaweza kuenda kuokoa watu wake wa Israeli. Sema amen. Tunajua ya kwamba Waisraeli ni watu wa Mungu, na Waisraeli walitokana na mtu anaitwa Yakobo. Na Mungu akalikuwa amesema na akaambia baba yetu Abrahamu ya kwamba hawa watu wataenda washikwe mateka katika nchi ya ugeni na watakaa kule kwa muda wa miaka 400.
Yes.
Na wakati huo muda ulipotimia na hata ukapita na miaka kadhaa, maana Waisraeli walikaa Misri miaka 430, ikakaa kana kwamba imekawia.
Yes. Yes.
Mwenyezi Mungu akatuma mtu ambaye anaitwa Mose ili aweze kuenda kuokoa Waisraeli. Najua tunajua mambo mengi kuhusu Mose, ni kupitia tu ninapitia. Na Mose Mungu akawachilia utukufu wake ndani yake. Akamwambia utakuwa kama Mungu kwa Israeli na ndugu yako ndiye atakuwa kama nabii. Kwa hivyo akamwambia nimewachilia uungu wangu uwe ndani yako, utukufu wangu utakuwa ndani yako, na nguvu zangu zitatembea pamoja na wewe.
Yes.
Na katika Misri Jehova akaandamisha mtumishi wake pamoja na ishara na miujiza, ili kwa Wamisri waogope na kwa Waisraeli waamini Jehova.
Yes. Oh yes.
Akawachilia utukufu ndani ya mtumishi wake ili watu wa Mungu wakuwe na imani na Mungu, na kwa Wamisri waogope matendo ya Jehova. Na Mwenyezi Mungu akafanya ishara 1, 2, 7 mpaka 10, na ya 10 ndo ilifanya Farao awachilie Waisraeli.
Oh yes. Yes.
Waisraeli walipotoka mpaka mahali tumefika, hakuna mwingine wanajua ishara na miujiza za Jehova.
Oh yes.
Maana waliona maji ikikuwa damu, wakaona Mungu akifanya miujiza hadi watu wanakufa.
Ndio. Yes.
Walikuwa wameona ishara baada ya ishara.
Ndio.
Wakatoka Misri wakaenda pamoja na Mose akiwaongoza.
Ndio.
Wakafika bahari ya Shamu na ikagawanyika.
Yes.
Mpaka hapo ni ishara na miujiza wanaona.
Ndio.
Wakavuka bahari ya Shamu na Farao akamezwa na jeshi lake.
Yes.
Wakaenda mbele na wakatetea Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na Mwenyezi Mungu akaleta mana kutoka mbinguni.
Yes.
Bado miujiza na ishara zinatendeka katikati ya Waisraeli.
Ndio.
Wakatoka hapo wakaenda mahali pengine, wakakuwa na kiu ndani ya miili yao.
Yes.
Wakamlilia Mose, akalilia Mungu. Mungu akamwambia aende katika mwamba aiguze na maji yataweza kutoka.
Yes.
Mpaka mahali tumefika ni ishara na miujiza zinatendeka.
Yes.
Hawa watu wamekuwa katika jangwa na wamekuwa Misri miaka 430.
Yes.
The Bible says wakaingia katika eneo ambalo lilikuwa eneo la Waamaleki. Sema Waamaleki.
Waamaleki.
Nikufundishe ya kwamba Waamaleki walitokana na mtu ambaye anaitwa Amaleki. The Amalekites walitokana na mtu anaitwa Amalek. Na nikufundishe ya kwamba Amaleki alikuwa mjukuu wa Esau. Mtoto wa Esau akaitwa Elishafaz.
Yes.
Elishafaz akazaa Amaleki. Muamaleki alikuwa ni kama ndugu wa Israeli.
Yes.
Nikwambie hawa watu walikuwa wanahamahama jangwani. Walikuwa ni watu kwa Kiingereza tunaita nomads. Watu ambao wako na mifugo wanahamahama hapa na pale.
Yes.
Wanaenda wakitafutia mifugo yao chakula.
Yes.
Walikuwa na sifa katika jangwa ya kwamba hawa watu ni wachokozi.
Yes.
Hawa watu wanapenda kuenda vita.
Yes.
Wanapenda kushambulia watu katika makambi yao.
Yes.
Walikuwa ni watu wanajulikana. Kwa hivyo wakati Waisraeli wamefika katika eneo lao, unajua Waisraeli wanaelekea katika safari ya baraka.
Yes. Yes.
Na katika njia yako ya kuelekea kwa baraka utakutana na maadui wa aina nyingi.
Yes.
Mahali unaelekea ni njia yako ya baraka.
Yes.
Lakini katika hiyo njia unatembea leo, utakutana na watu wa aina mbalimbali.
Yes. Yes.
Wamekutana na Waamaleki.
Yes.
Na hawa watu waliposikia Waisraeli wamefika katika eneo lao, wakaenda katika mahali pale ili waweze kushambulia Waisraeli.
Yes. Yes.
Nikwambie ya kwamba hawa watu wamekaa Misri miaka 430.
Yes.
Waisraeli hawajui vita.
Yes.
Waisraeli hawajapigana vita.
Yes.
Nilikwambia mpaka mahali tumefika ni ishara zinatendeka.
Yes.
Waisraeli hakuna vita wanajua.
Yes.
Wazee wao hawajui kupigana na upanga.
Yes.
Hawa watu walikuwa chini ya utumwa.
Yes.
Walikuwa wamefungwa mawazo na miili yao.
Yes.
Hawa watu hawajaienda kupigana na watu wengine.
Oh, yes.
Hawajui kumwaga damu ni nini.
Yes.
Hawajui kuchukua upanga ni nini.
Yes.
Hawajui kushambulia ni nini.
Oh, yes.
Lakini walikuwa pamoja na Jehova.
Yes.
Walikuwa pamoja na Jehova.
Oh, yes.
Unaweza kosa kujua mambo mengi, lakini baraka ni Jehova akiwa pamoja na wewe.
Yes. Amen.
The blessing is the Lord together with you.
Amen.
Baraka ni Mungu akiwa pamoja na wewe.
Yes.
Unaweza kosa kujua mambo mengi, lakini Jehova akiwa pamoja na wewe, hiyo ndiyo baraka ambayo unahitaji.
Yes. Yes.
Unaweza kosa masomo mengi, Unaweza kosa kuongea sana. Unaweza kosa kukuwa na uwerevu sana. Lakini baraka sio masomo. Baraka sio kuongea sana. Baraka sio kunyamaza. Baraka sio kutembea kwa upesi. Baraka sio mambo mengine. Baraka ni Jehova akiwa pamoja na wewe. The Lord together with you. That is the blessing of God. Baraka ni Mungu akitembea na wewe. Hauhitaji watu wakushike mkono. Wewe tembea peke yako pamoja na Jehova. Hauhitaji watu wenu wakushikilie. Baraka ni Mungu akikushika mkono. Maana Jehova akikushika atakutembeza milima na mabonde. Atasawazisha milima yote. Katika mwezi wa 4 atakutangulia. Ataenda mbele na atakuwa nyuma. Atakuwa kulia na atakuwa kishoto. Mchana atakuitika na giza atakuonekania. The blessing ni Jehova akiwa na wewe. Hawa watu hawajui vita, lakini Bwana wa majeshi ako pamoja na Israeli. Bwana wa majeshi ako pamoja na Israeli. Israeli wanajua Mungu wa miujiza, wanajua Mungu wa miujiza, lakini hawajui Mungu ni jemedari wa vita. Ni jemedari wa vita. Nakwambia vile unajua Jehova, huu mwezi wa 4 Jehova anakuja kujifunua upya kwako. Wewe haujaona Jehova na njia hii. Nakwambia mwezi wa 4 Jehova anajitokeza kwako. Jehova anajitokeza. Wacha vile wewe unamjua, anajifunua kwa njia mpya. Tarajia mapya. Tarajia mapya. Ambia jirani yako tarajia mapya.
Tarajia mapya.
Tarajia mapya.
Tarajia mapya.
Mungu wa miujiza ni Mungu wa vita. Mungu wa miujiza ni jemedari wa vita. Mungu wa milima ni Mungu wa mabonde. Mungu wa milima ni Mungu wa mabonde. Tarajia mapya.
Hallelujah.
Oh yes.
Tutarajie.
Oh yes.
Mungu aliyewatendea miujiza akatokea sasa.
Yes.
Waisraeli hawajui vita.
Yes.
Hawajui kupigana na watu.
Yes.
Lakini yule Mungu alifungua bahari ya Shamu.
Yes.
Yule Mungu aliondoa Farao.
Yes.
Yule Mungu amewapatia mikate.
Yes.
Yule Mungu amewapatia maji.
Yes.
Vita vimekuja sasa.
Yes.
Hawa watu hawajui kupigana.
Yes.
Lakini Jehova ako upande wako.
Yes.
Jehova ako upande wako.
Yes.
Wewe guza jirani yako.
Yes.
Mwambie Jehova ako upande wako.
Jehova ako upande Jehova ako upande
Jehova ako upande wako. Jehovah is together with you.
Yes.
Ako pamoja na wewe.
Yes.
Ako pamoja na wewe.
Yes.
Pahali umefika ni Jehova.
Yes.
Vile umevaa ni Jehova.
Yes.
Vile unaongea ni Jehova.
Yes.
Uhai wako ni Jehova.
Yes.
Hiyo kibali ni Jehova.
Yes.
Huyo mtoto ni Jehova.
Yes.
Hiyo biashara ni Jehova.
Yes.
Hiyo kipawa ni Jehova.
Yes.
Hiyo neema ni Jehova.
Yes.
Sema ni Jehova.
Jehova.
Mahali nimefika.
Yes.
Sema ni Jehova.
Jehova.
Chochote nilicho nacho, sema ni Jehova.
Jehova.
Wakaingia katika eneo ambalo hawajawahi ingia.
Yes.
Wakaingia pahali ambapo hawajawahi ingia.
Yes.
Nakwambia my brother na my sister, ukitembea pamoja na Mungu atakupeleka mahali haujawahi pelekwa.
Yes.
Utaingia viwango haujawahi ingia.
Yes.
Utaona maono watu wengine hawaoni.
Yes.
Utatembea watu wengine hawajatembea.
Yes.
Utanunua magari baba yako hakununua.
Yes.
Utakaa Runda baba yako hakukaa.
Yes.
Utajenga nyumba ya mawe shosho yako hakujenga.
Yes.
Mtoto wako atasoma kile wewe haujasoma.
Yes.
Hiyo Kiingereza haujui. Mtoto wako atasoma masomo yake na masomo yako.
Yes.
Atasoma yako na yake.
Yes.
Utafikia kile ambacho hujafikia.
Yes.
Kwa sababu Jehova ako pamoja na wewe.
Yes.
Wakaingia eneo ambayo hawajui.
Yes.
Wakaingia maeneo mapya.
Yes.
Wakaingia maeneo mapya.
Yes.
Lakini Mungu ameingia na wao.
Yes.
Mungu ameingia pamoja na wao.
Yes.
Waamaleki ambao ni ndugu zao.
Yes.
Nikwambie vita vyako huwa havikuangi mbali sana. Wale wanakupinga sio watu wa mbali. Waamaleki nimekwambia ni ndugu zao.
Yes.
Na wanajua historia.
Yes.
Hata kama Biblia haituelezi hapo, walijua hawa ni ndugu zetu.
Yes.
Waamaleki walijua Waisraeli ni watu wetu.
Lakini wakataka kuenda kuwaangamiza.
Yes.
Vita yako haitokangi mbali sana. Hiyo vita unapigwa ya biashara sio ya mbali.
Yes.
Hiyo vita mtoto wako anapigwa sio ya mbali.
Yes.
Wamekuja kwa sababu wako na experience.
Yes.
Wanajua kupigana vita wa Amaleki.
Yes.
Wao kuua ni kawaida kwao. Wao kushika watu mateka ni kawaida. Lakini tofauti ya Waamaleki na Waisraeli ni Jehova ako pamoja na wewe. Tofauti ya maadui na wewe, Jehova ako pamoja na wewe.
Ndio.
Jehova ako pamoja na wewe.
Oh yes.
Daudi akaambia Goliathi, wewe umekuja na silaha na upanga, lakini mimi nimekuja na jina la Jehova.
Yes. Yes. Yes.
Mimi sina upanga, lakini jina la Jehova litanitetea siku ya leo.
Yes. Yes. Yes.
Hauhitaji mambo mengine.
Yes.
Waisraeli wakasikia vita imekuja.
Oh yes.
Mose akaambia, my God.
Yes.
Mose akasikia vita imekuja.
Yes.
Nikwambie my brother, my sister, Mose alikuwa kama Mungu kwa Israeli.
Yes.
Alikuwa kiongozi wao.
Yes.
Nikwambie mpendwa, hiyo siku mtu ambaye anaitwa Joshua akaambiwa na Mose achague watu waende wapigane vita.
Yes.
Nikufundishe leo mpendwa, Exodus chapter 17 verse 9.
Yes.
Exodus 17 verse 9.
Yes.
Ndiyo mara ya kwanza Joshua anatajwa kwa Biblia.
Yes.
Yule Joshua unajua aliongoza Israeli. For the first time ametajwa in Exodus 17 verse 9.
Yes.
Hakujulikana wakati wa amani. Joshua hakutambulikana wakati wa amani. Ni wakati wa vita Joshua amejulikana.
Hallelujah.
Nakwambia my brother, my sister, hiyo vita ambayo imekuja kwako, wewe hauna jina kwa kazi yako, wewe hauna jina kwa biashara, haujajulikana wakati wa amani, lakini wakati wa vita Joshua anajulikana. Joshua anajulikana. Nakwambia unajulikana, utajulikana sasa. Joshua alikuwa nyuma, alikuwa nyuma pale nyuma, lakini kwa sababu ya vita Joshua akachomoka mbele. Nakwambia unatoka nyuma leo. Leo kuna watu wanaondolewa nyuma, wanaenda mbele. Sema ninaenda mbele.
Naenda mbele.
Kuna watu wanatoka nyuma, kuna watu wanaondolewa nyuma. Lazima Joshua ajulikane, lazima wewe ujulikane. Kuna watu wanatoka kwa giza, unaondolewa kwa giza, unaletwa kwa mwangaza. Kuna watu wamefunikwa, kuna watu wamefunikwa. Leo maisha yako yanafunuliwa. Joshua anajulikana, Joshua anajulikana. Sio wakati wa amani, wakati wa vita, wakati wa vita. Joshua amejulikana mara ya kwanza kwa Biblia. Joshua amejulikana wakati wa vita.
Oh yes. Hallelujah.
Ni wakati wa vita, sio wakati wa furaha na sio wakati wa amani.
Yes.
Lakini yule Joshua ambaye aliongoza Israeli, ambaye alisema jua isimame mahali iko, alipata kibali wakati wa vita.
Yes. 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 Oh yes.
Aliinuliwa wakati wa vita.
Oh yes.
Alichaguliwa wakati wa vita. Na kiwango leo.
Yes.
Leo nakwambia unainuliwa kiwango.
Yes.
Wacha kujidharau na kujikosa.
Yes.
Nakwambia leo unainuliwa my brother.
Yes.
Hiyo vita haitakuja kukumaliza.
Yes.
Hiyo vita inakuinua sasa.
Yes.
Hiyo vita ya kiroho.
Yes.
Hiyo vita ya kiroho.
Yes.
Unainuliwa sasa.
Yes.
Unainuliwa sasa.
Yes.
Hautamalizwa.
Yes.
Hawatakumaliza.
Yes.
God will raise a standard.
Yes.
God will raise a standard.
Oh yes.
God will raise a standard.
Oh yes.
Anakuinua siku ya leo.
Yes.
Anakuinua siku ya leo.
Yes.
Sio wakati wa amani, wakati wa vita.
Yes.
Hey. Oi.
Wakati wa vita.
Wakati wa vita.
Yes.
Akaambiwa na Mose, enda uchague wanaume katikati ya Israeli.
Yes.
My brother, my sister, nikwambie, Kuna watu ambao hawakukuwa wamechaguliwa.
Yes. Yes.
Lakini wakati vita ilitokea, kuna watu ambao wanachaguliwa.
Yes. Yes.
Kuna watu ambao wanachaguliwa.
Yes.
Hawa watu haijulikani majina yao.
Yes.
Lakini nakwambia kuna watu ambao hawakukuwa wamechaguliwa.
Yes. Oh, yes.
Lakini leo Jehova anakuchagua.
Hallelujah.
Joshua hakuambiwa achague watu wote. Aliambiwa chagua watu kadhaa.
Yes.
Nakwambia unachaguliwa siku ya leo.
Yes.
Kuna mtu anachaguliwa leo.
Yes.
Unachaguliwa kuinuliwa.
Oh, yes.
Unachaguliwa kupata mtoto.
Yes.
Unachaguliwa kuenda ng'ambo.
Yes.
Unachaguliwa kurejeshewa.
Yes.
Watu wanachaguliwa.
Yes.
Kama unaamini sema niko hapa.
Oh, yes.
Kuna watu wanachaguliwa.
Yes.
Wazee wanachaguliwa.
Yes.
Wamama wanachaguliwa.
Yes.
Vijana wanachaguliwa.
Yes.
Watoto wanachaguliwa.
Yes.
Malaika anachagua. Sema niko hapa.
Yes.
Sema niko hapa.
I'm here.
Kuna watu wanachaguliwa.
Yes.
Wewe haukuwa na kibali, lakini leo unachaguliwa.
Yes.
Sema I am chosen.
I'm chosen.
Yes.
I am anointed.
Hallelujah.
I am anointed.
Yes.
Watu wakachaguliwa.
Ndio.
Ukisikia mtu anachaguliwa, ujue kipawa inainuka sasa.
Yes. Oh, yes.
Ujue kibali inainuka sasa.
Yes.
Ukisikia mtu amechaguliwa, ujue huyo mtu anaenda kuongezeka.
Yes. Yes.
Anaenda kupanuka.
Yes.
Anaenda kuongezeka.
Yes.
Ukisikia umechaguliwa, mshahara inaongezewa, neema inaongezewa, malaika wanaongezewa.
Yes. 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 Yes.
Hautabakia vile uko.
Yes.
Nakwambia huu mwezi wa 4, watu wanaochaguliwa wanaanza kuongezeka.
Yes. Yes. Yes.
Unaanza kuongezeka.
Yes.
Nakwambia unaongezeka.
Yes.
Wacha ile kiwango umekuwa.
Yes.
Joshua anaongezeka.
Yes.
Wewe pia unaongezeka.
Yes.
Unaongezeka leo.
Yes.
My God.
Yes.
Akaambiwa ende achague watu. Watu walikuwa ni wengi, lakini Joshua enda uwachague.
Yes. Yes.
Mose hakukuwa mtu wa vita.
Yes.
Mose alikuwa kama Mungu, lakini vita ni vya Joshua.
Yes. Oh, yes.
Joshua ndo anajua vita.
Oh, yes.
Mose anajua Mungu.
Yes.
Mose anajua kuna neema.
Yes.
Lakini ukitaka vita, Joshua anajua vita.
Yes. Yes.
Joshua akaambiwa, enda uchague watu.
Yes. Yes.
Enda uchague watu. Mimi naenda mlimani.
Yes.
Mose anaenda mlimani.
Yes.
Nikwambie siku ya leo mpendwa, Mose alienda mlimani kwa sababu alikutana na Mungu katika mlima.
Yes. Yes. Yes.
Yeah.
Hallelujah.
Mose hakuenda katika tambarare, hakuenda kwa mabonde.
Yeah. Uh-huh.
Alimwambia naenda kwa mlima.
Yes.
Maana Mose alikutana na Mungu wake katika mlima.
Oh yes.
Ile kichaka ambayo iliwaka moto na akaona haichomeki, ilikuwa katika mlima mtakatifu wa Horebu.
Oh yes.
Mose alikutana na Jehova katika mlima.
Yes.
Na ndio maana hakuenda na Joshua kwa vita.
Yes.
Aliambia Joshua, enda kwa vita, mimi naenda kupanda mlima.
Yeah.
Mahali ulikutana na Jehova, mahali umekutana na Jehova, wewe kaa hapo.
Yes. Yes. Yes.
Kaa hapo my brother.
Yes.
Mahali Jehova ulikutana na yeye, wewe kaa hapo.
Yes. Yes.
Kaa hapo my sister.
Yes.
Kaa hapo mtazamaji.
Yes.
Kaa hapo my brother.
Yes.
Mahali Mungu alikuongelesha, wewe ngojea Jehova hapo.
Yes. Yes.
Mahali Mungu alikuahidi, wewe ngojea Jehova.
Yes. Yes.
Mose alijua yule Mungu nilimuona kwa mlima, nitapanda mlima tena.
Yes. Yes. Oh yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mose alipanda mlima kwa sababu Mungu wake alikutana na yeye katika mlima.
Yes. Yes.
Alikutana na Mungu katika mlima.
Yes.
Kipawa ilitoka kwa mlima.
Yes.
Malaika alitoka kwa mlima.
Yes.
Neema ilishuka kwa mlima.
Yes.
Sauti iliongea kwa mlima.
Oh yes.
Kibali ilishuka kwa mlima.
Yes.
Malaika walishuka kwa mlima.
Yes.
Wewe tulia kwa mlima.
Tulia.
Tulia kwa mlima yako.
Tulia kwa mlima.
Tulia kwa mlima yako.
Tulia kwa mlima.
Nakwambia yule Mungu uliyekutana na yeye katika mlima,
Yes.
Tulia.
hata leo atakuwa pamoja na wewe.
Yes.
Tulia kwa mlima.
Oh, kabasekirima.
Mose alipanda mlima. Joshua,
Yes.
Mungu aliyejibu kwa mlima, hata leo pendezwa na Mose.
Yes. Yes.
Mose hakuambia Joshua ya kwamba tutume wazee waende waongee na Waamaleki.
Yes.
Wazee wa kanisa hawajatumwa.
Yes.
Hapa sio kutumana.
Wazee hawakutumwa waende waongee na wao ati tusikilizane na tuelewane.
Yes.
Nakwambia kuna maadui wengine, wacha kuwabembeleza.
Yes.
Wacha kubembeleza maadui.
Wacha kupembeleza.
Mose hakusema tunaenda kujadiliana. Aliambia Joshua, enda upigane vita.
Pigana vita.
Enda upigane vita.
Yes.
Nakwambia ile vita imekuinukia.
Yes.
Ile vita imekuinukia.
Yes.
Siku ya leo my brother, malaika wa vita wameachiliwa.
Yes. Yes.
Hiyo vita sio yako. Hiyo vita unapiganiwa.
Yes.
Hiyo vita unapiganiwa.
Vita.
Wazee hawatatumwa. Jehova anakupigania.
Atapigana.
Jehova anakupigania.
Yes.
Hapa hakuna kuelewana.
Yes.
Maadui waondolewe, watoke mbele yako.
Yes. Yes.
Joshua apate ushindi.
Yes.
Mose ni mpole.
Bye bye.
Mose ni mtu mpole.
Yes.
Mose ni mnyenyekevu.
Yes.
Mose ni mtu mnyenyekevu.
Yes.
Lakini huu wakati wa vita wa Amaleki hakusema tunabembelezana.
Yes.
Alisema Joshua, enda vita.
Enda vita.
Yes.
Enda.
Wacha kuogopa.
Yes.
Ambia jirani yako, toa uoga.
Toa uoga.
Toa uoga.
Toa uoga.
Wacha kuogopa.
Ingia kwa.
Wacha kuogopa.
Wacha kuogopa.
Hapana.
Yes.
Toa uoga, toa uoga.
Toa uoga.
Toa wasiwasi, toa wasiwasi.
Ingia kwa.
Toa uoga.
Mose akaambia Joshua, hapa sio watu wanaenda kuongea. Hapa ni vita ipiganwe.
Piganwe.
Vita ipiganwe.
Ndio.
Yule Mungu aliye upande wa Israeli ajulikane ni Jehova. Yule Mungu aliye upande wako ajulikane ni Mungu wako.
Ndio.
Yes.
Ajulikane. Ndio.
Mungu aliye upande wako ajulikane ni Mungu wako.
Hey. Ajulikane.
Ajulikane my brother. Mungu wako ajulikane.
Ajulikane.
Mungu wako ajulikane.
Ajulikane.
You are God, you are God.
Ajulikane. Hey.
Mungu wako ajulikane. Nasema Mungu wako
Ajulikane.
Weka sauti.
ajulikane.
Mungu wako ajulikane.
Hey.
Weka sauti.
Sauti iko chini.
Ajulikane.
Mungu ajulikane.
Ndio.
Sio Joshua twende tuongee. Tumeongea ya kutosha.
Ndio.
Tumeongea ya kutosha.
Yes.
Hey.
Nimekwambia kuna maadui wengine sio ya kubembeleza.
Ndio.
Mose ako na Mungu.
Hey.
Mose anaongeleshwa na Mungu.
Ndio.
Mose amejawa na Mungu.
Hey.
Lakini Mose ameambia Joshua, hapa sio wakati wa kuhurumia.
Hey. Hey.
Hapa ni Waamaleki waondolewe.
Ndio.
Waamaleki waondolewe.
Waondolewe.
My brother, my sister, kuna maadui wanakusumbua.
Hey. Ndio.
Kuna vita imekuinukia.
Hey.
Nakwambia siku ya leo, nakwambia siku ya leo, vita vyako unapiganiwa.
Leo. Hey.
Vita vyako unapiganiwa.
Piganiwa.
Nasema vita sio yako. Hiyo vita sio yako.
Sio yako.
Vita ni ya Jehova.
Ya Jehova.
Jehova anakupigania.
Ndio.
Pigano.
Nasema unapiganiwa.
Piganiwa.
My God.
Hallelujah.
My God.
Ndio.
Joshua akaenda kwa mabonde.
Ndio. Hey.
Mose amepanda kwa mlima.
Ndio.
Mose amepanda kwa mlima.
Hey.
Mose hakuenda peke yake. Mose hakuenda peke yake.
Ndio.
Nataka tupelekane na wewe sasa.
Hey.
Mose hakupanda mlima peke yake.
Ndio.
Mose alipanda mlima na watu wawili.
Yes.
Mmoja aliitwa Aroni na mwingine akaitwa Huri.
Yes. Yes.
Huri.
Nikwambie, Aroni ni ndugu ya Mose.
Ndio.
Aroni ni ndugu mkubwa wa Mose.
Hey.
Aroni ni kama Apostle James Kiongo, ni mkubwa wa Mose.
Aha.
Na akafuata baba yake wa kiroho alipopanda mlima.
Ndio. Ndio. Hey.
Nikwambie Huri, sikiliza hapa,
Hey.
Sikia.
nikufundishe ya kwamba Huri alikuwa mtoto wa mtu anaitwa Kalebu. Sema Kalebu.
Karibu.
Karibu.
Alikuwa mtoto wa Caleb.
Yes.
Caleb mwana wa Nuni.
Mtoto wa Caleb.
Ndio.
Na huyu Kalebu ni yule ambaye Joshua na Kalebu na watu wengine 10 walitumwa waende wapeleleze nchi.
Eh. Ndio.
Ndio.
Ehe.
Na walipopeleleza watu 10 wakaleta ripoti mbaya.
Ndio.
Lakini Joshua na Kalebu wakasema hata kama kuna majitu, lakini Mungu wa Israeli anaweza.
Ehe. Ndio. Anaweza.
Kalebu mtoto wake anaitwa Huri.
Eh.
Kwa sababu Kalebu alipatikana kuwa na roho tofauti.
Ehe.
Kwa sababu alitetea Mungu wakati Mungu alitaka kutetewa.
Yes.
Watu wakasema Mungu hataweza.
Ndio, ndio. Rudia hapo, rudia hapo.
Oh, shanda bosaya.
Rudia hapo. Eh.
Rokoma zakaraba.
Watu wakasema huyu Mungu wetu hataweza.
Aha.
Ya kwamba hiyo mji ni mzuri, tumeona maziwa na asali, baraka ziko, magari yako, mashamba yako, lakini wakasema hatutaweza kumiliki.
Ndio. Eh. Ndio. Eh. Eh. Eh.
Lakini Joshua na Kalebu, Joshua na Kalebu wakasema nitatetea Jehova, nitasimama katika pengo.
Kalebu. Hey. Aha. Hey.
Joshua na Kalebu wakasema Jehova anaweza, Jehova anaweza.
Kalebu. Anaweza. Anaweza.
Wacha kuangusha Mungu wako.
Hey.
Jehova anaweza, Jehova anaweza, Jehova anaweza.
Anaweza. Anaweza. Anaweza.
Vita ni vikali, lakini Jehova anaweza.
Hey. Anaweza.
Magonjwa yamekuja, but your God is able.
Hey. Hey.
Your God is able. Your God is able.
God is able. God is able.
Cancer imefika stage 4, but your God is able.
Hey. God is able.
Corona imekuja, but your God is able.
Hey.
My God, my God is able.
My God.
My God is able.
My God is able.
Ambia jirani yako, my God is able.
Hey. My God is able.
My God is able.
My God is able.
My God is able.
Hallelujah.
Wakapeana ripoti njema.
Yes.
Ndio.
Watu wakasema haitawezekana.
Ndio.
Lakini wakasema tutasimama upande wa Jehova.
Ndio.
Tutasimama upande wa Mungu.
Upande wa Mungu.
Wakatetea Jehova.
Ndio.
Na Kalebu na Yoshua.
Hey.
Jehova akaambia Mose, katika Israeli mzima, katika Israeli mzima,
Hey. Ndio.
Yes.
Hey.
nimepata Joshua na Kalebu kuwa na roho tofauti.
Hey. Hallelujah. Ndio.
Nimepata Joshua na Kalebu kuwa na roho tofauti.
Hey. Hey.
Na Mungu akasema zaidi ya hapo, sio watu wote wataingia Kanani.
Hey. Ah.
Akasema wale wametetea Jehova, wale wamesimama upande wa Jehova.
Ndio.
Yes.
Aha.
Israeli ilikuwa na watu wengi, lakini waliosimama na Jehova, Joshua na Kalebu, watu wawili peke yake.
Ndio. Ndio. Joshua. Hey.
Kizazi kingine kilikufa, watoto wengine wakazaliwa, wakaingia na Joshua na Kalebu.
Hey. Ndio. Hallelujah.
Nakwambia wewe tetea Jehova, wewe tetea Jehova,
Hey.
Yes.
Tetea.
wewe tetea Jehova,
Ndio.
Tetea Jehova.
tetea Jehova.
Tetea Jehova.
Tetea Jehova.
Hey.
Hallelujah.
Wakati kama huu.
Wakati kama huu, wakati kama huu, hawakunyamaza, wakasema tutatetea Jehova.
Ndio.
Wakatetea Mungu wao.
Ndio.
Na kwa sababu Kalebu alitetea Mungu wake, Mose akamwambia, wewe na ndugu yangu tutapanda mlima na mtoto wako.
Eh.
Ndio.
Rabo sheki.
Hapo ni mzuri.
Aha.
Kalebu alienda kupigana vita na Joshua, lakini huyu alitetea Jehova,
Yes.
Ndio.
akakaa karibu na neema,
Yes.
Aha.
akakaribia mafuta.
Hey.
Mose akamwambia sitakuacha.
Hey.
Baba yako alitetea Jehova, baba yako alisimama na Jehova, lazima utakulia hii neema, lazima utakulia.
Ndio. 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 Aha.
Miriamu hakupanda mlima, Miriamu hakuenda na Mose, lakini mtoto wa Kalebu
Aha. Aha.
Yes.
akakulia neema ya baba yake,
Oh!
Wow.
Ndio.
Hapo ni sawa.
akakulia neema ya baba yake, akakulia neema ya baba yake.
Hey. Aha.
Nakwambia siku ya leo utetee Jehova, tetea Jehova, na utakulia neema ambayo baba yako hajakulia.
Ndio. Tetea Jehova. Hey.
Utapokea baraka
Yes.
Hey.
ambazo baba yako hajapokea.
Ndio.
Ndio.
Kalebu mtoto wake akapanda pamoja na Mose.
Yes. Ndio.
Ah. Hey.
Miriamu aliwachwa, Aroni akapata kibali,
Ndio.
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 akapanda na ndugu yake.
Hey.
Mtoto wa Kalebu akapata kibali.
Ndio.
Ndio.
Ni kijana kama mimi, sio hakukuwa mtu mzee, alikuwa ni kijana, akapata neema ya kupanda mlima na Mose.
Ehe. Ndio. Kijana.
Yes.
Ehe.
Mose hakuwa anatembea na watu wote.
Ah.
Enda uangalie Mose vizuri.
Ndio.
Mose alikuwa anatembea na Joshua.
Hey.
Mose hakuwa anatembea na watu.
Ah.
Lakini hiyo siku, kwa sababu muhuri baba yake alitetea Jehova, akaambia utakulia neema Mungu amenipatia.
Hey. Ndio.
Amen.
Hallelujah.
Wakapanda mlima na Mose.
Hallelujah.
Ndio.
Joshua ameenda vita, Mose ameenda juu ya mlima.
Ndio.
My brother, my sister, wakati walienda juu ya mlima, Aroni na Huri Hawajui kile Mose anaenda kufanya.
Ndio.
Walipofika pale juu kilele cha kilima, the Bible says Joshua alikuwa ameanza vita.
Ndio. Yes.
Alikuwa ameanza kupigana na Waamaleki.
Ndio.
Yes.
Na nikukumbushe, hawa watu hawajui vita.
Ndio.
Hawa watu hawana nguvu ya kupigana.
Ndio.
Ndio.
Lakini Mose alipofika juu ya mlima, neno la Mungu linaniambia ya kwamba aliinua mikono yake juu.
Eh. Yes.
My God, my God.
Akafanya nini? Yes.
Hallelujah.
Mose akainua mikono yake.
Yes.
Kono.
My God.
My God.
Mose alikuwa na Aroni na Huri.
Eh.
Hey.
Alikuwa na Aroni na Huri.
Eh.
Ndio.
Alikuwa na Apostle na alikuwa na mimi.
Eh.
Hey.
Alikuwa na Reverend Raphael na Pastor Geshohi.
Ndio.
Eh.
Alikuwa na Pastor Moreithi.
Eh.
Ehe.
Mose ametembea akiwa na watu nyuma yake.
Eh.
Ndio.
Lakini sio mikono yangu iliinuliwa.
Eh.
Ah.
Sio mikono ya Pastor Kipyego.
Eh.
Ah.
Sio mikono ya wachungaji.
Eh.
Ni mikono ya Mose.
Ah.
Eh.
Ni mikono mitakatifu.
Ehe.
Eh.
Ni mikono mitakatifu.
Ose.
Yes.
Inuliwa.
Mikono iliyo na neema.
Yes.
Hey.
Mikono ambayo imeinuliwa.
Kono imeinuliwa.
Yes.
Sio mikono yote iliinuliwa.
Yes.
Ah.
Aroni alikuwa nabii,
Ah.
Yes.
lakini Mose akainua mikono.
Yes.
Ose.
Mose akainua mikono.
Yes.
Ose.
Yes.
Mose akainua mikono.
Yes.
Ose.
Yes.
Aroni akakaa nyuma.
Yes.
My God, my God.
Yes.
Pastor Kipyego kuja hapa.
Yes.
Pastor Kipyego kuja.
Enda hapo.
Kuja Pastor Geshoi.
Hey.
Wakainua mikono yao.
Ndio.
Hey.
Kapiego.
Wainue mikono.
Arabu Kagoko.
Hey.
Aroni na Huri
Hey.
Hey.
wakakaa nyuma ya Mose.
Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Aroni ni nabii.
Eh.
Ehe.
Aroni ametoka na Mose mbali.
Ndio.
Wametoka nyumba moja.
Ndio.
Ndio.
Wametoka mahali pamoja.
Eh.
Ndio.
Huri anakulia neema ya baba yake.
Ndio.
Eh.
Lakini walipofika juu ya mlima,
Eh.
Ehe.
hawajui Mose atasema nini,
Ndio.
Eh.
hawajui atafanya nini.
Eh.
Hey.
Lakini walipofika wakangojea Mose aongee.
Walipofika.
Ndio.
Ndio.
Unajua Mose ni kibogoyo.
Ehe.
Mose hajui kuongea sana.
Eh.
Ndio hiyo.
Akiongea anastama.
Eh.
Ehe.
Lakini mtu aliye na neema hahitaji kuongea.
Hey.
Eh.
Ndio.
Mose hakuhitaji kuongea.
Eh.
Hey.
Aliinua mikono mitakatifu.
Eh.
Hey.
Aliinua mkono wa kulia, akainua mkono wa kushoto.
Kono. Hey.
My God, my God. Hata kama Biblia hainiambii, Joshua akiwa na jeshi yake, wakati Mose aliinua mikono, malaika wa vita walishuka kwa Joshua.
Aha. Hey. Hey. Ndio. Ndio hiyo.
Malaika wakaanza kutembea. Watu ambao hawajui vita,
Hey. Ndio hiyo.
Yes.
upako ukatembea,
Yes.
Hey.
upako ukatembea.
Ndio.
Hey.
Nakwambia mpendwa, siku ya leo hiyo vita sio yako.
Hey. Yako.
Kuna mikono mitakatifu, mikono mitakatifu
Kono.
Ndio.
Hey.
imeinuka juu ya maisha yako, juu ya watoto wako, juu ya kazi yako, juu
Ndio.
Inuliwa.
ya mwili wako.
Hey.
Mikono takatifu, mikono takatifu imeinuliwa siku ya leo.
Hey. Hey. Inuliwa.
Sema napokea.
Napokea.
We, simuinue mchungaji
Hapana.
Washikilie.
mikono.
Mshike Pastor Mathenge mikono na nyinyi.
Si huyo Pastor Mathenge mumuinue mikono.
Si mushikane. Mnainua Pastor Mathenge mikono.
Ndio hiyo mikono.
Ndio.
Akainua mikono mitakatifu, akainua mikono mitakatifu. Aroni na Huri wako hapa.
Ndio.
Hawa, huyu ni nabii kwa Israeli, huyu ni mtumishi wa Mungu, lakini wakakaa nyuma, wakakubali wao sio baba, wakakubali neema haiko juu yao, ile neema wako nayo sio yao.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ah ah.
Wakakaa nyuma, Mose ainue mikono yake, wakakubali kukaa nyuma.
Eh. Ndio.
My brother, wacha kushindana na neema, wacha kushindana na mafuta.
Eh. Ndio hiyo.
Kaa kwa ofisi yako, kaa kwa ofisi yako.
Kaa. Kaa kwa ofisi.
Wacha nabii abaki kuwa nabii, wacha nabii akuwe nabii.
Eh. Eh.
Wamepanda mlima moja, lakini sio mikono yote, sio mikono yote, mikono takatifu, mikono takatifu,
Ndio. Eh. Ah ah. Eh.
Yes.
Wakatako.
mikono takatifu
Yes.
Ndio.
ikainuliwa juu, ikainuliwa juu.
Kainuliwa. Kainuliwa.
Nakwambia my brother, kuna watu hawajui kuomba.
Eh. Eh.
Watu hapa huwa hawaombi, lakini unapata kibali, sio kwa sababu yako.
Ndio. Eh. Eh.
Mikono takatifu, mikono takatifu. Hiyo gari unaendesha, hiyo gari unaendesha, sio wewe my brother.
Eh.
Mikono takatifu.
Eh.
Shikeni mkono juu, inueni mikono juu.
Mikono takatifu, mikono mitakatifu ikainuliwa juu,
Ni hivyo. Exactly. Hivyo.
Ndio.
ikainuliwa juu.
Yes.
Joshua anapigana vita, Joshua anapigana vita.
Hey. Ndio.
Waisraeli hawajui vita, lakini kwa sababu Mose ameinua mikono yake, malaika wanapigana, malaika wanashuka, neema inatembea, upako unatembea, kansa inaondoka, kansa inatoweka, korona inaondoka, kifo inaondoka.
Yes. Hey. Yes. Ndio. Yes. Hey. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Mikono takatifu, mikono takatifu, mikono takatifu.
Yes. Yes. Ndio.
Akainua mikono.
Hey.
My God, my God, my God, my God.
My God. Yes. Yes. My God.
Sio mikono yako, sio mikono yako, mikono ya Mose, mikono ya Mose, mikono takatifu,
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Yes.
Takatifu.
Hallelujah.
Yes.
Yes.
mikono mitakatifu
Ndio.
Yes.
Good. Like that.
ikainuliwa juu, ikainuliwa juu, mikono mitakatifu.
Hey. Ndio.
Ndio.
Yes.
Watu ambao hawana kibali,
Yes.
Ndio.
watu ambao hawajui vita.
Yes.
My God, my God.
My God.
Unajua Waisraeli walikuwa wanatetesha Mose.
Yes.
Wakikosa chakula wanateta,
Yeah.
Ndio.
wakikosa mtoto wanateta,
Yes.
Yes.
ndoa imekawia wanateta,
Yes.
Ndio.
sijaenda ng'ambo wanateta, sijanunua gari wanateta,
Yes.
Yes.
Farao amekuja wameteta.
Yes.
Mungu alitaka Waisraeli wajue ya kwamba sio wao, ni mikono,
Yes. Uh-uh. Iliyoinuliwa.
Mitakatifu.
Takatifu.
Mikono iliyoinuliwa takatifu.
mikono mitakatifu ambayo says Aroni na Huri.
Amen. Yes.
Aroni na Huri wakaona ya kwamba Mose ameinua mikono juu, na wakati ameinua mikono wakaona kwa sababu ni binadamu,
Yes.
Amechoka.
Mose akaanza kuchoka.
Ndio.
Uh-huh.
Anza kuchoka Mose, choka choka, kaa chini baba.
Akae chini. Ni hapo.
Mose akachoka,
Yes.
Eh?
Mose akachoka.
Yes.
Wakati Mose alichoka, nataka uone hapa kitu kimoja.
Ndio.
Eh.
Simama tu kidogo my brother, nionyeshe. Songa mbele kidogo, songa mbele hapo. Aroni na Huri wakae hapo. Aroni na Huri walikuwa nyuma ya Mose, wakaona kuna kitu si ya kawaida inaendelea hapa.
Eh. Uh-uh.
Mose akiwa ameinua mikono, Joshua anashinda vita, lakini wakati anachoka mikono imeenda chini, Waisraeli wanapigwa.
Eh. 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 Eh.
Mose hakuambia Aroni na Huri waongeleshane.
Uh-uh.
Aroni na Huri wakaongeleshana wenyewe kwa wenyewe.
Wenyewe kwa wenyewe. Eh.
Waliachana na huyu Mose afanye kazi yake, wakaongeleshana wao wenyewe, wakajua sio mikono yetu, sio sisi tunafanya hawa watu Mungu awapiganie, sio sisi.
Eh. Eh. Ah ah. Eh. Ah ah.
Wakajua Mose amechoka, wakaulizana tutafanya nini?
Ndio. Eh.
Wakasema tutachukua jiwe, tutachukua jiwe. Watachukua jiwe waeke chini. My God, my God. Wakachukua. Mose hajawaambia, wao wenyewe wamesemezana.
Eh. Ndio.
Eka kiti vizuri my brother please.
Wewe, hiyo weka kiti angalie mbele. Kaa chini hapo Musa.
Akaketi chini. Aroni na Huri wakatafuta jiwe. My God, my God. Sio Mose aliwaambia. Wakaona huyu baba amechoka, huyu mzee amechoka, huyu mzee ndiye kila kitu.
Ndio. Yes.
Joshua sio yeye.
Ndio.
Joshua ni Mose anampigania.
Yes.
Vita vya Joshua havipiganiwi na Joshua,
Hey.
Ndio.
ni Mose anapigania Joshua.
Ndio.
Yes.
Mose hajui upanga, Mose hajui kuchukua upanga, lakini vita vya Joshua
Ah ah. Ndio. Eh.
Ndio.
vinapiganiwa na Mose juu mlimani.
Ndio.
Eh.
Vita vyako kwa biashara ya Nyamakima, biashara ya Kawangware,
Eh.
Yes.
hiyo ofisi umeandikwa wewe, hata kuomba hauombangi,
Ndio.
Ndio.
Eh.
na hata kama unaomba, sio
Yes.
Yes.
Joshua anapata ushindi.
Ndio.
Eh.
Ushindi wa Joshua unatokana na Mose.
Yes.
Ndio. Eh?
Wakaleta jiwe.
Eh.
Oh my God. Wakaleta jiwe.
Eh.
Aroni na Huri wakaongeleshana tena, wakasemezana wao wenyewe, wakasema hii mikono ndio inatushikilia, hii mikono ndio imetushikilia.
Eh. Uh-huh. Eh. Eh.
Huri akakaa upande wa kulia, Aroni akakuja upande wa kushoto.
Wakashika hiyo mikono mitakatifu.
Ndio.
Wakashikilia mikono mitakatifu. My God, my brother, walishikilia mikono mitakatifu. Mimi sijui, my brother, my sister, kama unaelewa. Hawa watu, my God, hii mikono wakasema tutaishikilia. Ile vita inapiganiwa pale, mikono mitakatifu inapigana. Wakashikilia hiyo mikono, wakasema hii mikono haitaanguka. Sitaangusha hii maono, sitaangusha hii huduma, sitaangusha hii mikono. Hii mikono haitachoka, hii mikono haitaanguka, hii mikono sitaikata, hii mikono sitaiongea vibaya. Wakashikilia mikono, wakashikilia mikono, wakashikilia mikono, mikono mitakatifu.
Yes, yes, yes. Ndio.
Vita vinapiganwa, vita vinapiganwa.
Ndio. Ndio.
Ushindi wa Joshua, ushindi wako inapatikana hapo, inapatikana hapo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Hey.
Wakasema tutashikilia hii huduma.
Tutashikilia hii huduma.
Yes.
Mimi sijui ni nini ambacho utafanya ndio ushikilie hii huduma. Ushikilie mikono mitakatifu. Wakati mikono inaanguka, wachawi wanakupiga.
Yes.
Lakini sasa shikilia hiyo mikono.
Yes.
Shikilia mikono mitakatifu.
Yes.
Mikono mitakatifu.
Yes.
Wewe ishikilie sasa.
Yes.
Sijui utafanya nini.
Yes.
Lakini Aroni na Huri walileta kiti Mose akae chini.
Yes. Yes.
My God, my brother, hii maono isianguke, hii kipawa isianguke,
Yes. Yes.
Ndio.
hii kibali isianguke.
Yes.
Shikilia mikono takatifu.
Yes.
Shikilia mikono takatifu.
Yes. Shikilia mpaka mwisho.
Shikilia mpaka mwisho.
Ndio.
Nakwambia my brother, nikwambie siku ya leo, Aroni alikuwa nabii, lakini kupitia kushikilia mikono mitakatifu alipata kibali, akakuwa kuhani mkuu, the chief priest in Israel, kuhani mkuu wa Israeli.
Yes.
Yes.
Ndio.
Alishikilia mikono mitakatifu.
Ndio.
Yes.
My God, hakukubali hii mikono ianguke, akashika hiyo mikono, akapokea upako wa kukuwa kuhani mkuu.
Yeah. Yes.
Amen.
Akapokea kitu ambacho hakukuwa nacho, akapokea kile ambacho hakuwa nacho.
Ndio.
Naye Huri alishikilia mikono mitakatifu, naye akapata kibali.
Yes.
Yes.
Mjukuu wake, mjukuu wa Huri, akapata kibali kukuwa na roho ya ujenzi na maarifa isiyo ya kawaida katika Israeli.
Yes.
Kwa sababu kuna mtu alishikilia mikono mitakatifu.
Yes.
Hallelujah.
Kuna mtu alishikilia.
Kuna mtu.
Nakwambia siku ya leo, my brother, my sister, wewe shikilia hii mikono mitakatifu. Ile kibali utapokea leo, ile neema inashuka leo kwako, kile Jehova atakutendea wewe haujawahi tendewa tena. Utapokea kibali mpya, utapokea neema mpya, utapokea upako mpya.
Yes. Yes.
Sema ninapokea.
Ninapokea.
Sema ninapokea.
I receive it.
Sema I receive it.
I receive it.
I receive it now.
I receive it Yes.
Mikono mitakatifu inainuliwa juu ya maisha yako.
Yes.
Lazima utabarikiwa.
Yes.
Simama kwa miguu yako.
Hallelujah. Thank you.
Hey.
Wakashikilia huduma ya Mose.
Wakashikilia, pigia wachungaji makofi mazuri. Wakashikilia huduma ya Mose. Hawakudharau Mose kwa sababu ni kibogoyo.
Ndio.
Walishikilia mikono mitakatifu.
Ndio.
Mose hakuwaambia washikilie.
Yes.
Wao wenyewe walisemezana.
Ndio.
Wakiwa kando ya Mose, tutafanya nini tushikilie hii mikono?
Ndio.
Huyu mtumishi amechoka.
Ndio.
Wacha tulete jiwe aketi chini.
Ndio.
Mimi sijui jiwe yako itakuwa ni nini.
Yes.
Sijui ni jiwe la aina gani utaleta.
Ndio.
Lakini mimi nakwambia my sister, my brother, wewe hakikisha hii mikono haijaanguka.
Ndio.
Hii mikono haijaanguka. Maana sio mikono ambayo imerogwa.
Yes.
Ni mikono mitakatifu.
Ndio.
Ni mikono mitakatifu.
Ndio.
Kama uko hapo ungependa kuokoka, sema Bwana Yesu, nimekuja mbele yako, nisamehe dhambi na makosa yangu yote.
Bwana Yesu, nimekuja mbele yako. Nisamehe dhambi na makosa yangu yote.
Siku ya leo, andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele.
Siku ya leo, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Ninakiri ya kwamba nimeokoka na Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Nakiri ya kwamba nimeokoka na Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya wale wamekiri kuwa wewe ni Mwokozi wa maisha yao.
Yes.
Tunaomba uwajalie neema na roho Mpya,
Ndio.
Amen.
uwapatie kibali ya kuwadumisha katika wokovu.
Yes.
Wabariki Baba na uwezeshe kila mmoja amesikiza hilo neno hapa na katika mataifa mengine kushikilia mikono mitakatifu.
Yes. Ndio.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba na hata kuamini.
Amina.
Amen.
Pigia mtumishi wa Mungu, pigia baba yetu makofi.
Haya. Pigia Reverend Mathenge makofi mazuri sana.
Amen.
Haya, pigia Bwana Yesu makofi ya juu.
Amen. Thank you.
Makofi mazuri kabisa. Thank you very much. Ni wangapi wamebarikiwa mpaka mahali tumefika? Thank you very much. God bless you. Neno mzuri tumehubiriwa. Mungu apokee sifa na apokee utukufu.